Unajua kwamba ingawa mimi niko kwa ile baraza la mawaziri, mimi si mwanasiasa. Mimi ni mkuu wa sheria wa Republic ya Kenya.
Alijitenga na siasa alipohitajika kufanya hivyo, lakini chembe-chembe za siasa zilimtoka alipokerwa.
I want to take the war there in the United States of America.
Alikuwa mwanasheria mkuu kwa zaidi ya miaka 20 chini ya marais Daniel Toroitich arap Moi na Mwai Kibaki. Safari nyingine alikuwa na majigambo.
Pay me some money and I'll advise you. I'm a very expensive lawyer. You're asking for legal advice without paying a deposit.
Alipitia mitihani mikubwa ya usajili wa vyama vya siasa katika kipindi cha kwanza cha Rais Mwai Kibaki.
Registration will not be secured outside the due process. Registration will not be secured as a result of harassment, threats, intimidation, or undue pressure.
Marekani imempiga marufuku kukanyaga katika ardhi yake, ila hilo halijamfanya kusuasua.
Although the levels of corruption have considerably risen, I have not been mentioned, suspected, investigated, nor mentioned, nor prosecuted in connection with corruption.
Katika makala ya Mirathi ya Siasa tunayaangazia maisha ya seneta wa Busia Amos Wako ambaye alikuwa mwanasheria mkuu kwa miaka mingi, changamoto na mafanikio yake katika utumishi wa umma. Mimi ni Paul Nabiswa. Mapema katika miaka ya 90, wimbi la upinzani lilikuwa likivuma nchini na wanasiasa wa ukombozi wa pili walikuwa wameishinikiza serikali ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kukubali mjo wa vyama hivyo. Moi kwa busara yake akatambua kuwa alihitaji mwanasheria mkuu wa serikali mpya na Amos Shitswila Wako akapewa wadhifa huo mwaka 1991.
Sisi tuseme kwamba tufungue, tuondoe ile section ya katiba ya Kenya ya 2A.
Na bila kupoteza muda mrefu, Moi akakiondoa kifungo cha katiba cha 2A ili kuruhusu uwepo wa vyama vingi vya kisiasa.
I oversaw the transition from a de jure one-party state to a multi-party democratic state, from a change of government from one political party to another through free and fair elections, and thereafter to the Grand Coalition government.
Wako alihudumu katika mihula miwili ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi baada ya uchaguzi wa mwaka 1992. Alichukua wadhifa huo kutoka kwa Matthew Gai Muli ambaye ni babake Agnes Murgor ambaye kwa sasa ni jaji wa mahakama ya rufaa, lakini katika vikao vya kuchunguza kashfa ya Goldenberg alikuwa wakili wa Benki Kuu.
Mr. Mulili, were those rocks that people were going to wear on their ears? The diamonds, they must have been the size of diamond rocks to be costing this amount.
Sadfa kubwa ni kuwa mumewe Philip Murgor alifanya kazi pamoja na Wako katika vikao vya Goldenberg akiwa kiongozi wa mashtaka ya umma. Katika kipindi chake cha kwanza, pamoja na kuwa alikuwa mwanasheria mkuu katika utawala wa Moi, waliokuwa karibu naye wanasema alichangia pakubwa katika maamuzi makuu ya kisiasa. Mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo alikuwa mshirika mkubwa wa Moi na anakumbuka baadhi ya mambo waliotaka yafanyike wakati wa Wako.
Kama jamii tulikuwa watu watatu ambao tulifanya kazi karibu sana mwaka wa 92 na hata hapa awali. Mimi, Mheshimiwa Amos Wako ambaye alikuwa ni Attorney General na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tulikuwa marafiki wakubwa sana na tulifanya kazi pamoja zaidi. Na wakati niliulizwa na Mzee Moi nipewe nomination na nifanywe waziri, nikakataa, lakini nikamuomba, mwambia tafadhali mchukue Musalia awe naibu rais wako. Wakati wa mzee alikubali kumpatia Musalia hiyo kiti, hata tukaenda mimi, yeye na Wako tukafurahia tukisikia tumepata kiti. Lakini baada ya siku mbili mzee akaniita akasema, yule mtu yako ulisema tumfanye naibu rais, miaka yake haikubali, kwa sababu katiba wakati huo ulikuwa unasema lazima uwe na miaka 35 au zaidi. Mheshimiwa Musalia alikuwa hajafika miaka 35. Na wakati huo mzee akaniuliza, sasa tutafanya namna gani? Nikamwambia hapana, patia yeye wizara ya fedha.
Kabla ya Moi kuacha ngazi na kumteua Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wake mwaka 2002, kulikuwa na dalili nyingi kuwa ikiwa muungano wa Rainbow ungeishinda KANU katika uchaguzi huo, basi Wako angekuwa miongoni mwa watu ambao wangetemwa na Mwai Kibaki ambaye alikuwa mpeperushaji bendera wa NARC. Ila baada ya NARC kushinda KANU katika uchaguzi huo, Amos Wako aliapishwa kuwa mwanasheria mkuu. Wakati huu makundi ya kutetea haki za binadamu kama vile Tume ya Kutetea Haki za Binadamu KHRC kupitia kwa mwenyekiti wake wakati huo Profesa Makau Mutua ilimtaka Kibaki amfukuze kazi Amos Wako.
We are therefore asking today that the Attorney General, Mr. Amos Wako, who served for the last 10 years under the KANU Moi regime, to immediately step aside so that a new Attorney General can be appointed.
Hata hivyo, Wako alipata watetezi wengi wakati huo akiwemo makamu rais wakati huo Michael Kijana Wamalwa. Katika utawala mchanga wa NARC chini ya Mwai Kibaki, Wako alihudhuria sherehe nyingi za wanasiasa wa NARC waliokuwa wamefanywa mawaziri kama vile Moody Awori pamoja na Michael Kijana Wamalwa ambaye sherehe yake ilifanywa nyumbani kwake mtaani Milimani, Kitale. Wako aliposhika hatamu wakati wa Kibaki, suala la marekebisho ya katiba lilikuwa nyeti na NARC ilikuwa imetangaza kuwa Kenya ungekuwa na katiba mpya ndani ya siku 100 ya utawala wake. Hilo halikuwezekana kwani kulikuwa na mvutano wa wajumbe waliokuwa wakishughulikia utengenezaji katiba chini ya tume ya marekebisho ya katiba ikiongozwa na Profesa Yash Pal Ghai. Katibu wa tume hiyo alikuwa wakili Profesa Patrick Lumumba. Baada ya shughuli hiyo kukamilika, Wako alipewa kielelezo cha katiba kupelekwa bungeni ili wabunge waipitishe. Na wabunge walikuwa wamegawanyika kuhusu yaliyokuwemo katika kielelezo cha Bomas.
You will notice that the Attorney General is sitting behind me. The Attorney General has been part of this. He has been part of this process for many years. He was the person who came to me when I was living abroad to persuade me to come here. And because he's so persuasive, I am here with you.
Wako alifanya marekebisho baadhi ya vipengee vya katiba hiyo ya Bomas ambayo baadaye iliitwa katiba ya Kilifi ama ya Wako. Kura ya maamuzi ilipopigwa mwaka 2005, upande wa chungwa ukiongozwa na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, William Ruto, Musalia Mudavadi, Uhuru Kenyatta na Najib Mohamed Balala miongoni mwa wengine waliangusha katiba hiyo kielelezo ambayo ilikuwa ikipigiwa debe na Rais Mwai Kibaki na baadhi ya mawaziri kama vile Charity Ngilu, Martha Karua, Kiraitu Murungi, Simeon Nyachae na wengine. Wakati huu vuguvugu la chungwa ambalo lilijiita ODM Kenya lilitaka usajili wa chama uliotakiwa kufanywa ama kuendeshwa na msajili wa vyama vya siasa wakati huo Lucy Waithaka, ambaye alikuwa katika afisi ya mwanasheria mkuu Amos Wako. Baada ya ODM Kenya kudai kuwa kulikuwa na njama ya kuinyima usajili, washirika wake walianza maandamano wakishinikiza afisi ya Wako kuwajibika.
Watu ambao wanajulikana kwa kuiba vyama, register ni KANU, kujaribu kuvunja chama cha KANU. Sasa anatumiwa ati kuharibu registration ya ODM.
Na Kenya ndicho chama cha kutuunganisha sote, na Kenya ndicho chama cha.
Walidai kuwa chama cha NARC Kenya kilikuwa kimesajiliwa wakati huo na hata nao walikuwa na haki ya kupata chama wakitumia katika uchaguzi wa mwaka 2007. Juhudi zao zilizaa matunda na siku waliokwenda kuchukua cheti hicho walikuwa na jazba za aina yake, na Wako wakawakumbusha kuwa watulizane, kwani ni suala la sheria.
Registration cannot be secured through threats, undue pressure, and intimidation.
Katika siku hii walipokabidhiwa cheti, Kalonzo na Raila hawakuwepo, lakini wanajeshi wao walihakikisha kuwa wanatoa cheti hicho. Wako alieleza kuwa kulikuwa na kizuizi cha kisheria cha kutoa cheti moja kwa moja kwa ODM Kenya kwa sababu wakili Mugambi Imanyara alikuwa kasajili chama cha ODM na kupinga chama kingine kisisajiliwe na jina linalokurubiana na hilo.
Unfavorable remarks have been made to the effect that NARC Kenya was given favorable treatment. This is not so. The application for registration of NARC Kenya was received on 24th February 2006 and was registered a week later on 3rd March 2006. I will not show you today, but if you want to have a look at it, it is here. The date of receipt and the date of registration. As for NARC Kenya, we received no objection to the registration of NARC Kenya.
Baadaye wanasiasa hao waligawanyika. Kalonzo Musyoka akagombea na ODM Kenya katika uchaguzi wa mwaka 2007, huku Raila Odinga akigombea kwa kutumia chama cha ODM ambacho alikipata kwa wakili Mugambi Imanyara baada ya Kalonzo na washirika kutoweka na ODM Kenya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007. Katika uchaguzi tata wa urais wa mwaka 2007, Wako alitakiwa kutoa shauri la kisheria ikiwa ilikuwa sawa Rais Kibaki kuapishwa licha ya kuwa chama cha ODM kilikuwa kimepinga matokeo hayo. Katika kamati ya aliyekuwa mpatanishi mkuu wa mzozo wa Kenya hayati Daktari Kofi Annan, wawakilishi wa upande wa PNU walikuwa Martha Karua aliyekuwa waziri wa sheria, Profesa Sam Ongeri, Moses Wetangula na Mutula Kilonzo. Nayo ODM ilikuwa na Daktari Sally Kosgei, Musalia Mudavadi, William Ruto na James Orengo. Wako alikuwa akitoa ushauri wa pembeni kwa PNU na hata walipokubaliana kuhusu kubuniwa kwa serikali ya mseto, alikuwa karibu na Kibaki akitia saini stakabadhi husika. Katika serikali hiyo ya mseto ambayo ilikuwa na baraza kubwa mno la mawaziri tangu uhuru wa Kenya, Wako aliteuliwa kuwa mwanasheria mkuu kwa mara nyingine. Katika ajenda ya nne ya kamati ya Kofi Annan ilipendekezwa kubuniwe tume ya kuchunguza chanzo cha ghasia za baada ya uchaguzi, na jaji wa mahakama ya rufaa Philip Waki akapewa uwenyekiti. Baada ya uchunguzi, Waki alitoa orodha ya majina ya watu 12 wakiwemo wanasiasa mashuhuri na kupokeza orodha hiyo kwa aliyekuwa mpatanishi wa mzozo wa Kenya Kofi Annan, ambaye aliwasilisha kwa kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC wakati huo Luis Moreno Ocampo, ili wafungulie mashtaka baada ya Kenya kushindwa kubuni mahakama maalum kushughulikia visa hivyo.
Wako akiwa mwanasheria mkuu wakati huo alimkumbusha Waki kuwa uzito wa kesi unategemea ushahidi.
Evidence the Commission has gathered is so far is not, in our assessment, the Commission's assessment, sufficient to meet the threshold of proof required for criminal matters in this country. That is beyond reasonable doubt.
Na hali ikawa ovyo kwa Kenya, kwani Disemba mwaka 2010 Ocampo akatangaza majina ya watu sita wakiwemo mawaziri watatu wa serikali ya mseto, yaani William Ruto, Uhuru Kenyatta aliyekuwa naibu waziri mkuu, na Henry Kosgei, Balozi Francis Muthaura, aliyekuwa mkuu wa polisi Meja Jenerali Hussein Ali na mtangazaji Joshua Arap Sang. Aliwataka waeleze walichofahamu kuhusu ghasia hizo na uhusika wao, kwani kwa mujibu wa Ocampo walichangia kwa kiasi kikubwa mapigano hayo yaliyoelekea kuwa ya kikabila na zaidi ya watu 1200 waliuawa huku maelfu wakipoteza makazi yao. Kesi hizo baadaye zilitupiliwa mbali baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha bila doa la shaka kuwa wahusika walichangia kuzuka kwa ghasia hizo. Kabla ya hapo, Wako alikuwa na mtihani mwingine wa kuishauri serikali kuhusu katiba mpya ambayo ilipitishwa mwaka 2010 na kuidhinishwa wakati huo. Wako alikuwa na nafasi muhimu katika hafla hiyo iliyoandaliwa jijini Nairobi na kuhudhuriwa na maelfu ya viongozi kutoka mataifa mbalimbali. Kitumbua cha Wako kiliingia mchanga mwaka 2009. Aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani eneo la Afrika, Johnny Carson, ambaye alikuwa balozi wa Marekani zamani nchini Kenya, alizuka na hoja kuwa yupo afisa mmoja serikalini aliyepigwa marufuku kusafiri nchini Marekani. Kumbe alikuwa mwanasheria mkuu Amos Wako ambaye Marekani ilisema kuwa alikuwa kashindwa kuishauri serikali namna ya kumaliza ufisadi kisheria na kwamba kashfa nyingi zilifanyika serikalini bila yeye kupepesa jicho.
I have consistently, as Attorney General, even in the most difficult of times, consistently kept the fire of reform from within the government.
Wako kwa upande wake alidhania kuwa Marekani ilikuwa imejitia ubwana usiokuwa mithili yake, na kwanza akaikumbusha hakuwa na nia ya kwenda huko. Baadhi ya kashfa ambazo zilifanyika akiwa mwanasheria mkuu ni pamoja na ile ya Goldenberg ya mapema ya miaka 90 ambayo mshukiwa mkuu alikuwa mfanyabiashara Kamlesh Pattni pamoja na maafisa wa ngazi za juu katika serikali ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, na ya pili ilikuwa ya Anglo Leasing kupitia kwa kandarasi 18 bandia, baadhi zikiwa katika utawala wa KANU na nyingine utawala mpya wa NAK.
One of the principal actors and suspects, in fact, you can say a very key person in all these Anglo-Leasing type of cases, is a citizen of the United States of America by the name of Dr. Marilyn Kettering.
Vivyo hivyo kulikuwa na madai kuwa mawaziri kadhaa katika serikali mpya ya Kibaki katika muhula wake wa kwanza walikuwa wafisadi, na wabunge bila kujali miegemeo yao ya vyama wakalalamika kuhusu mlima wa ufisadi uliozidi kuinuka.
Corruption is now rested.
Them and I started from the same humble point in our poverty. Today, they can pay me until I die. The big question I would like to ask, is it that God loves some of these ministers more than he loves us? Or is it because they are involved in theft? And my answer to it is, they are not doing proper business to enrich themselves to that magnitude.
It does not mean Clay has come here and investigated and say we are corrupt. He's just using information that has been corruptly obtained. We should be taking him in for corruption, in first of all.
Wako alikuwa katika vikao vilivyochunguza sakata ya Goldenberg ambavyo viliongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa siku hizo Samuel Bosire na kuwahoji washukiwa kadhaa. Tume ya Bosire iliamuru Profesa George Saitoti ambaye alikuwa waziri wa fedha wakati wa kashfa hiyo, ambapo Kenya ilipoteza mamilioni ya dola, afunguliwe mashtaka ya jinai. Hii ilimfanya Saitoti kujiuzulu wadhifa wake wa waziri wa elimu Februari mwaka 2006. Mahakama Kuu ikamwondolea lawama Julai mwaka 2006 na kutaka jina lake lifutwe katika ripoti na mapendekezo ya tume ya Bosire.
The ruling today by the High Court today marks my happiest day in the last 16 years. And I say so because during that period, I have gone through much pain and suffering.
Kibaki Novemba mwaka huo 2006 akamrejesha Saitoti katika baraza lake la mawaziri. Wako ambaye tabasamu yake mvaa usoni aghalabu pia alijipata mashakani baada ya aliyekuwa kiongozi wa mashtaka Philip Murgor kuiondoa kesi mahakamani ambapo mjukuu wa Delamere Tom Cholmondeley alidaiwa kumuua askari wa shirika la wanyamapori nchini Samson Ole Sisina, na Wako alielezea baadaye sababu ya uamuzi huo.
I stand by the decision made by the Attorney General. I stand by any recommendation I made thereon. And I challenge those who have shouted loudest, from politicians who have criminal cases here, to politicians who are talking about the land, to law society members who have never read the file or established the facts, to proceed to the inquest and tell us what they know about the incident.
Members of the public, I think, believe that when somebody has shot somebody, somebody has killed somebody, that to them is murder, and an offense of murder has been committed. That is what members of the public believe. That's what a number of laymen will believe. I would have expected, particularly the professional bodies, the non-government organizations operating in the area of law, to have come out clearly and stated that the law is not that any killing amounts to an offense of murder under the penal code. That is not the law.
Nusra kibarua cha Wako kikatike ghafla, kwani baada ya katiba mpya kuidhinishwa, rais wa wakati huo Mwai Kibaki aliibuka na majina matatu kujaza nyadhifa kuu serikalini. Profesa Githu Muigai alipendekezwa kuwa mrithi wa Wako. Jaji Alnashir Visram angekuwa jaji mkuu na kutoa nafasi ya Ivan Gicheru, na Kioko Kilukumi angekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Wako alikuwa kati ya wanasheria waliomkumbusha Kibaki na washauri wake kuwa alikuwa kapotea njia ya kisheria, na bunge likakatalia mbali uteuzi huo. Mchakato wa kumteua jaji mkuu ukafanywa na kumalizika kwanza, sawa na ule wa kiongozi wa mashtaka. Pamoja na kuwa alikuwa akasema kuwa yeye si mwanasiasa, alipata ridhaa ya watu wa Busia na kuchaguliwa kuwa seneta wa Busia katika uchaguzi wa mwaka 2013 akitumia chama cha ODM cha Raila Odinga. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 uliokuwa na utata, alikuwa katika kikosi cha mawakili wa NASA kilichoandaa kesi ya kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi huo, na mahakama ya juu zaidi kupitia jaji mkuu David Maraga ikafutilia mbali ushindi wa Jubilee. Alichaguliwa tena katika muhula wake wa pili kuwa seneta wa Busia, lakini Novemba mwaka 2019 Marekani kupitia kwa waziri wake wa mambo ya nje Michael Pompeo tena ikasema kuwa haimtaki Wako kukanyaga huko, licha ya kuwa alikuwa kataka hati kutoka Marekani kuelezea kiini haswa cha kumpiga marufuku mwaka 2009. Amepigwa marufuku pamoja na familia yake, yaani mkewe Flora Ngaira na mwanawe Julius Wako.
ambaye ni mwanasheria kama babake.
Even if I committed the sin of corruption, assume I committed it, which I emphatically deny, it would be my personal responsibility, and my wife and son, and indeed all members of my family, should not be punished for my sins.
Hata hivyo, si rahisi jinsi inavyofikiria Marekani kumzuia Wako katika ardhi yake kwa sababu ni mwanachama wa Tume ya Sheria ya Kimataifa ya Umoja wa Mataifa na kipindi chake kinakamilika mwaka 2021.
Indeed, I have no desire whatsoever to go there. But I've been going there every year since that travel ban, but that's because of my responsibilities as a commissioner, United Nations Commissioner on the International Law Commission.
Kiakademia alikuwa mahiri shuleni katika ngazi zote na pale pale alikuwa na chembechembe za wanaharakati. Alikuwa kiranja wanafunzi katika shule ya kitaifa ya Alliance katika miaka ya 60 na hata siku moja akamkabili mwanasheria mkuu wakati huo Sir Charles Njonjo na kutaka kujua wakati serikali ya Mzee Jomo Kenyatta ingeacha kutumia sheria kandamizi kwa Wakenya. Njonjo alimfahamisha aombe apate wadhifa huo na azibadilishe sheria hizo. Anthony Kogo alikuwa mwanafunzi wa Alliance Wako alipomjia Njonjo kwa meno ya juu.
Kaambia Attorney General, tafadhali hebu angalia kitengele kama hizo zibadilikwe kwa sababu zinatufinya sisi wa Afrika. Basi akazungumza na akakaa chini. Wakati ilipofika Mheshimiwa chairman wetu anasimama kuzungumza, akamwambia Amos Wako kuwa okay, nimesikia kitu umesema, lakini hebu ngoja mpaka wakati utakuwa Attorney General, if ever you'll become one, kama pengine hutakuwa moja. Yani alikuwa anazungumza kama ni kitu anamdharau, hawezi kuwa Attorney General. Kaambia ukifika pale basi we ndio ufanye hiyo kazi ya kubadilisha sheria kama hiyo.
Wako ambaye alizaliwa mwaka 1946 alisomea sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania. Kisha akaelekea Uingereza katika chuo kikuu cha London aliposomea shahada ya sheria ya uzamili. Katika ulimwengu wake wa kazi, mbali na kuwa wakili, alikuwa katika kitivo cha sheria katika chuo kikuu cha Nairobi. Alikuwa akahudumu katika matapo ya kimataifa ya sheria kama vile mwanachama wa kamati ya wataalamu ya Muungano wa Nchi za Afrika OAU, ambacho kilikuwa kitengo cha kushughulikia haki za binadamu Afrika. Alikuwa pia katibu mkuu wa kwanza wa mawakili wa Afrika kutoka mwaka 1978 hadi mwaka 1980. Kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1992, Wako ambaye kitovu chake ni koo ya Bahayo katika jamii ya Waluhya, alikuwa mwanachama wa kamati ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu. Alikuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria cha Kenya mwaka 1979 hadi mwaka 1981, wadhifa ambao umekuwa na ushindani mkubwa katika jumuiya ya mawakili. Amevunja rekodi kufanya kazi na majaji wakuu saba wakijumuisha watano katika utawala wa rais wa pili wa Kenya hayati Daniel Toroitich arap Moi na wawili wakati wa rais wa tatu Mwai Kibaki, yani Evans Gicheru na Daktari Willy Mutunga. Kwa sasa ni mwanakamati wa jopo kazi la kitaifa lililobuniwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, madhumuni akiwa kuwapatanisha Wakenya ambao walikuwa wamegawanyika kwa misingi ya kikabila. Ukimwona Amos Wako anatabasamu, jua anatunga sheria. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.